Unajua kuna watu mpaka leo hawajui kuwa moja kati ya mtaji au nyenzo muhimu sana katika ufanyaji wa shughuli yoyote ile ni pamoja na umiliki wa ujuzi au taaluma. Na ndio maana kupitia hilo unaweza ukaona kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana unafanya na mtu mmoja mmoja, serikali au wadau mbalimbali katika uwekezaji wa taaluma na masuala ya elimu kwa ujumla. Hii tafsiri yake ni kwamba taaluma au ujuzi ulionao yaweza kuwa mtaji mbali na mtaji fedha au mtaji wa rasilimali, kwa sababu kuna baadhi ya kazi zingine ambazo zinahitaji mtaji fedha kwa kiasi kidogo sana na rasilimali zingine, lakini taaluma au maarifa ndio yanayohitajika kwa kiasi kikubwa sana katika ufanisi wa hiyo kazi. Sasa katika kulithibitisha hilo, chukua hii leo kutoka kwangu. Kama una ujuzi au taaluma na wakati mwingine uzoefu kuhusiana na masuala ya uleaji wa vifaranga, yaweza kuwa bonge la mtaji pasina wewe kujua. Sasa hii ikoje? Iko hivi: kupitia taaluma na ujuzi ulionao, yani nadharia pamoja na vitendo, ukijumlisha na uzoefu, unaweza kumiliki kuku wengi sana ndani ya muda mfupi bila kununua kuku hata mmoja. Kama si hivyo, waweza kupiga pesa nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia katika kufanya harakati zingine, ikiwemo kuanzisha masuala ya ufugaji hata kama sio kuku. Kwa hiyo uchaguzi utabaki kuwa kwako. Unajua kuna watu wengi sana wanatamani kuingia katika uwekezaji wa kuku, lakini inapofikia swala la mtu anawaza vifaranga nitawaleaje ili waweze kukua pasina changamoto zozote zile, au kama changamoto zikitokea zile kwa kiasi kidogo, ndio inapelekea mtu anakata tamaa au wawekezaji wanakuwa wachache. Lakini pia jaribu kuangalia kwenye mazingira yanayotuzunguka, ni watu wangapi wanafuga kuku, japo si katika taswira ya kibiashara, lakini wafugaji wa kuku ni wengi sana, na imefikia hatua huwezi kuvuka hata nyumba tano pasina kukuta mtu hata mmoja anafuga kuku. Inaweza ikatokea, lakini ni nadra sana. Sasa kwa kuanza na hawa wafugaji ambao wanatuzunguka kwenye mazingira yetu, ni wengi, lakini mwisho wa siku ukuaji wao umekuwa ni mdogo sana. Yaani mtu kuwa na kuku wawili Januari na Disemba kuwa na kuku watano si ajabu. Sasa ukija kuangalia, moja kati ya changamoto ambayo inawarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana, aidha kwa wao kujua au kutokujua, ni pamoja na uleaji wa vifaranga. Yaani kumkuza kuku kutoka pale alipototolewa mpaka kuwa kuku mkubwa. Na hii inachangiwa na vitu vingi ikiwemo kutokuwa na ujuzi na taaluma ya kutosha pamoja na uzoefu kwenye masuala ya uleaji wa vifaranga. Sasa ukichukua scenario hii pamoja na ile scenario ya wawekezaji ambao wanatamani kuingia katika uwekezaji wa kuku lakini hawana ujuzi au taaluma ya kuanzia, au changamoto kwao ya uleaji wa vifaranga inakuwa ni kubwa, wewe ndio unapoingia sasa, au maarifa yako ndio yanapopata nafasi ya kupigia pesa au kupata kuku pasina kununua kuku hata mmoja au pasina kutoa jasho. Midhali wewe una ujuzi, taaluma au pamoja na uzoefu, utakuwa ni kama game changer juu ya changamoto ambazo unaona hawa watu zinawakabili. Na hii utaifanya kwa kuingia makubaliano na mfugaji au wafugaji husika kuwa unalea vifaranga vyao kwa malipo yapi, aidha iwe ni pesa au watakulipa vifaranga. Katika hili option ni nyingi sana. Option ya kwanza, kuna kulea vifaranga vikiwa nyumbani kwa mmiliki wa vifaranga. Option ya pili, kuna kulea vifaranga vikiwa nyumbani kwako. Aya, tukija kwenye swala la gharama, kuna option ya kuvigharamia mwenyewe, yani wewe unaelea hivyo vifaranga kwa 100%. Lakini pia kuna option ya wewe kutoa ujuzi na taaluma kwenye uleaji tu, masuala ya gharama zote zinazohusiana na uleaji huo vitakuwa kwa mmiliki wa vifaranga mwenyewe. Na unapokuja kwenye mambo ya malipo, kuna option kadhaa. Option ya kwanza ni kulipwa pesa kutokana na ujuzi na taaluma uliovitoa kwenye uleaji wa vifaranga, lakini masuala yote ya gharama yako kwa mmiliki mwenyewe. Lakini kama uliingia makubaliano ya kutoa ujuzi, taaluma pamoja na kugharamia vifaranga hivyo, utakuwa na option ya kulipwa kwa hivyo vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Na kwa mtu ambaye hana pesa, unaweza kuwa na option ya kuchukua asilimia fulani ya vifaranga ulivyovilea. Na vipi kuhusiana na swala la muda kulea vifaranga? Hapa pia kuna option kadhaa, na hii inategemea sasa uko katika mazingira gani na mnakubaliana vipi na mmiliki wa vifaranga. Kwa mfano, unaweza kuwa na option ya kulea vifaranga kwa wiki 2 au mwezi mmoja au mpaka pale watakapoanza utagaji. Kwa mfano, unaweza kuwa unasimamia uleaji wa vifaranga layers kiasi kwamba mkakubaliana kwamba nilelee vifaranga vyangu mpaka pale watakapoanza kutaga, au nilelee vifaranga vyangu kwa wiki 2. Sasa nikija kwenye mfano halisia, kama mtu amekupa labda vifaranga vya layers labda 500, unaweza ukamchaji kwa kifaranga kimoja kwa shilingi 1000 kwa muda wa mwezi mmoja, huku gharama zote zikiwa kwa mmiliki wa vifaranga. Au kwa mfano mtu amekuletea vifaranga 20 na hana pesa, unaweza ukamlelea vifaranga hivyo kwa kuchukua asilimia 40 ya vifaranga vyote ambavyo amevileta, kwa maana kwamba ukachukua vifaranga 8 kwa mwezi mmoja utakaovilea vifaranga hivyo.
Bila shaka mpaka hapa kuna kitu ambacho umekipata au umeona kwamba hii inawezekana. Sasa swala hili ili uweze kulifanya kwa ufanisi mkubwa, kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uviwekee tahadhari. Kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe kwamba una taaluma, una ujuzi na uzoefu wa kutosha kuhusiana na uleaji wa vifaranga. Namba mbili, itabidi uingie makubaliano maalum na mmiliki wa vifaranga juu ya changamoto zote za vifo zitakazotokea. Je, vifaranga vimekufa? Hiyo hasara ataibeba nani? Tutaibeba sisi sote kwa maana kugawana kwa asilimia 50 kwa 50 au kwa asilimia labda 60 kwa 40, au hiyo hasara utaibeba wewe mmiliki wa vifaranga au nitaibeba mimi ambaye nilikuwa nalea vifaranga. Kitu cha tatu cha kuzingatia, unatakiwa upokee vifaranga vyenye afya njema. Kwa wale wanaokuletea vifaranga kutoka viwandani, hao sina wasiwasi nao sana. Wasiwasi wangu mkubwa upo kwa wale watu ambao wanafuga kawaida au wanafuga katika mazingira ya nyumbani, kiasi kwamba ametotolesha vifaranga anakuletea. Maana kuna wakati mama kuku anaweza kuwa na changamoto za maradhi kiasi kwamba baada ya vitoto vyake kutotolewa akawa ameviambukiza. Lakini zaidi ya hapo, kuna maradhi ambayo kuna uwezekano mkubwa yakahamishwa kutoka kwa wazazi kuja kwa vifaranga kupitia mayai. Kwa hiyo ukipokea vifaranga hivyo, kuwa makini sana kuchunguza hilo swala. Namba 4, hii ni hasa kwa hao wafugaji wa kawaida. Kuna wakati vifaranga pia vinaweza vikaletwa vikiwa na changamoto labda ya wadudu fulani, aidha labda chawa, utitiri, viroboto na vitu kama hivyo. Namba 5, hakikisha unaingia pia makubaliano maalum kuhusiana na masuala ya gharama za magonjwa, kwamba ikitokea mlipuko wa magonjwa au magonjwa yakitokea, nini cha kufanya na hizo gharama atabeba nani? Je, tutagawana asilimia 50 kwa 50 au 60 kwa 40, au asilimia zote utabeba wewe unayelea, au asilimia zote atabeba anayemiliki kuku? Na namba 6, unatakiwa uweke tahadhari kubwa sana kwenye muda wanaokuletea vifaranga, hasa kwa hawa wafugaji wa kawaida. Kuna wakati vifaranga vinaweza vikatotolewa vya kienyeji, lakini mwisho wa siku mfugaji akachelewa kuvileta vifaranga kiasi kwamba vikaja vimeshakuwa contaminated na magonjwa hata kama havijaanza kuonesha dalili. Sasa hii inaweza ikawa ni hatari kwa sababu unapovileta mwisho wa siku vinaweza vikaja na magonjwa, aidha vikaambukizana wenyewe kwa wenyewe vikaanza kuugua, au yale magonjwa vikaambukiza vifaranga vingine ambavyo uko navyo hapo nyumbani. Na kwa kumalizia, nikumbushe tu kwamba unapoingia katika mchakato huo, lazima uambatanishe gharama zote ambazo utakazokabiliana nazo katika zoezi hilo na umpatie mmiliki wa vifaranga hivyo. Kwa mfano, gharama za chakula, maji, umeme, joto, chanjo na vitu vingine kama hivyo. Na gharama zingine hata kama si za kununua moja kwa moja, kwa mfano kama drinker, feeder, maranda, brooder ambavyo wewe unaweza ukawa navyo nyumbani kwako kwa ajili ya hilo zoezi. Lazima uviwekee charges fulani hivi kwa sababu vikiisha mwisho wa siku lazima utaingia mfukoni kwenda kuvinunua. Na ikumbuke kwamba zoezi hili itakuwa na ufanisi mkubwa sana na kazi hii utaipenda kama ukiwa una uwezo mzuri wa kudhibiti magonjwa au vimelea kwenye eneo ambalo unalelea vifaranga hao. Kwa swali lolote, maoni, ushauri, mapendekezo au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza uka comment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba yangu hapo chini. Na kama umependezwa na video hii, unaweza uka like, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kuwa karibu na familia ya Kigufa FieldMost kwa maudhui bora ya kilimo pamoja na mifugo. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu, mkulima na mjasiriamali wa masuala ya kilimo pamoja na mifugo. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.